Mnaenda kuichukia kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans Sports Club. Karibu.
Kwanza kitu kikubwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika eneo la kazi salama. Na maandalizi yote yako vizuri kama alivyotangulia kusema mwalimu, kila kitu kiko vizuri. Ni kikubwa ni saikolojia zetu wachezaji, na mwalimu anatusaidia kuziweka sawa. Naamini tutafanya vizuri kwa mchezo wetu wa kesho.
Sawa. Karibisha maswali.
Naamini nafasi tunayo kwa asilimia kubwa kutokana na mafundisho aliyotupa mwalimu katika uwanja wa mazoezi. Naamini tutafanya vizuri. Ni kweli timu yetu inakabiliwa na wachezaji wengi majeruhi, lakini kutokana na majeruhi hayo kuna watu ambao wamereplace zile nafasi kutokana na maelekezo ya mwalimu katika uwanja wa mazoezi. Mimi naamini hata watakaopewa nafasi watafanya vizuri kwa asilimia kubwa. Kwanza cha kwanza Yanga ni timu kubwa, ni timu nzuri. Kitu kikubwa mimi nadhani wana mazuri yao na wana mabaya yao. Kwa hiyo kutokana na mechi walizocheza tulivyoangalia, kwa sisi tutatumia udhaifu wao pia kutafuta matokeo katika mechi ya kesho.
Kwenye alama 3 kupata bao mbili inakuwa changamoto kidogo.
Mimi nadhani hicho ni kipindi cha mpito tu, na naamini tutakaa vizuri na tutafanya vizuri katika kuanzia mechi hii. Mimi naamini tutapata ushindi. Japokuwa watu hawataamini kitakachotokea, lakini naamini tutapata ushindi. Waendelee tu kutusapoti kwa hali na mali. Mimi naamini tutapata matokeo katika mechi ya kesho. Hicho kitu kipo kwa kila mtu mmoja mmoja, tuseme kwa nafsi yake, kwa sababu mechi kama hizi ndo zinakuonyesha wewe ni mkomavu kiasi gani. So kuna watu wengi sana wanaangalia mechi kama hizi. Kwa hiyo ukifanya kitu Mwenyezi Mungu anaweza akajalia basi ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Asante sana Haruna, tunatakia mchezo mwema hapo kesho. Karibu.
Shukrani.
Asante sana.